Shida zimefika mwa hii mwaka ku Women's Day.
Mm.
Nikienda kwa hospitali wakasema njo vile mtoto ni wakabambe, sitaweza msukuma.
Mm. Mm. Mm.
Wanastahili ni opere. Bali nichungisha kutokea saa 3 wakekea ni opere saa 8 za usiku. Pima na bebe iko mzuri. Kwa nauza tabia mingi banitia katetera bakanisukumia modao.
Mm.
Sasa ile dawa nisikia inanichoma. Ilisikia inanichoma, sema sasa mbona niko na wengine biko na watoto?
Mm.
Na mimi munipatie mtoto wangu nimunyonyeshe.
Mm.
Na akasema mtoto ngo chunga bakubanganga biko na mtunza alizaliwa na haiko najisikia mzuri.
Mm.
Mkono ishaleta ishageuza inanja geuza rangi.
Mm.
Ndeni na magharibi mkono inanja geuza rangi iko na ruma. Sasa njoo baketosha kale katetera.
Mm.
Na mkono kiko tu kwa ile mkono ya vile niko arumia.
Mm. Eh.
Ile mkono ile kale katetera kiko atembeza damu, bashaniongezea na damu.
Mm.
Babambia iko na niruma, iko na niruma.
Yo. Mm.
Bakekatoshaka. Kesho yake bakekatia hapa kushingo. Mulago bakesema mkono bataikata.
Mm.
Bwana bwanangu wakesema hapana, mtakata bibi yangu mkono. Simutafute aina nyingine mnastahili mtunza. Naye dawa ziliachaka haishi.
Yo.
Nipe mtoto nimunyonyeshe, wanasema ishakunywa maziwa. Mwambia wanipatie mtoto nimunyonyeshe, wananiambia ishakunywa maziwa.
Yo.
Kisha bwanangu anakuwa ananionyesha foto yake, anasema si njoo nimetoka muona. Njoo ni lakini mboko sio kuna tani ambia vitu vya mbaya.
Mm. Mm.
Akasema akishindwa nirudia ndani.
Mm.
Kisha kwa mwenye alikuwa amekia tuona pale kwa hospitali.
Mm.
Akiona bwanangu ameshinda viongea.
Mm.
Ndio akaniambia Faida, bwanako kwa shinda kuambia shida ilifikaka. Wanganga njoo wasema sikwambie juu ya hali yenye uko ndani ya mubaya.
Mm.
Lakini mtoto wako alishakufa.
Yo, pole mama, pole pole sana dadangu.
Ndio maana niambia kwa nikisikia kwa mwana pale pale nikikosa ufahamu na mie nienda jikutana kona niko ko chuma ya kupima mapresha nini na nini.
Mm. Hapo lipi tunazimia. Mm. Yes, reka nongere nkusuhuze wowe ukurikiye WAZI-K aho uri hose ku isi, ndakubwira nti amahoro y'Imana abane nawe. Nawe bitagenze neza ndakwihanganisha nkubwira ati bibaho mu buzima. Uyu munsi biba byiza, ejo bikaba bibi, ejo bikaba bibi, ejo bundi bikaba byiza. Byose rero si ku bwacu, ni ku mbaraga z'Uwiteka. So ninjye nta wundi rero ni Sipapa wirinda kuba ikibazo ku bantu, aho kuba ikibazo ku bantu ahubwo nakemura ibibazo by'abantu. Nkunda amahoro nkanga kuyabura, nawe ukurikiye WAZI-K ndakwifuriza amahoro y'Imana aho uri hose, ubonere aho umwanzi wawe yaburiye. By'umwihariko kuri wowe uvuga Ikinyarwanda, Ikinyabwisha, Ikirundi, Ikinyamurenge. Niba uri umushyitsi kuri iyi cano akaba aribwo bwa mbere uhageze, turagusaba ko wafata isegonda rimwe gusa ugakora subscribe, ugakora like, ugakora share kugira ngo usangize inshuti n'abavandimwe ibiganiro bya WAZI-K.
Aya ni amaboko matagatifu.
Was K.
WAZI-K.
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 Was K.
Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa, umubyeyi cyangwa se umumama. Ndagusaba wowe ukurikiye WAZI-K wicare utuze wumve story cyangwa se wumve inkuru y'uyu mubyeyi, inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda. Mubyeyi tuguhaye ikaze kuri WAZI-K, wumve utekanye, hano nta kibazo kuri uru rubuga rwa WAZI-K. Watangira wibwira abagukurikiye kuri WAZI-K.
Nafurahi sana kunipatia nafasi.
Mm.
Kwa majina naitwa Faida Bernadette.
Faida?
Bernadette.
Mm. Amakuru y'iminsi.
Meza buhoro buhoro.
Mm. Yeah. Abantu bari gukurikira iki kiganiro, aho ategwa mu Kinyabwisha cyangwa se ku bantu bumva Ikinyarwanda n'Ikirundi, ahari butegwe Agomba gukoresha Igiswahili kubera ko ari cyo yisangamo cyane. Ikinyabwisha ntabwo ukizi neza? Ariko uracyumva?
Ndacyumva.
Yeah, uracyumva. Muri iyi minsi uriyumva ute? Umeze ute? Ese biragenda by'ubuzima busanzwe?
Muri masiku mimi mtanisamee ndaongea mkiswahili.
Hakuna shida.
Mwa masiku hali haitembee mzuri. Ndizi nilikuwa natembea maisha yangu. Nilijikutana hali natembea ewa nishageuka sana na haitembee vizuri sana. Ni mubaya sana.
Ni mbaya sana. Kugira ngo wenda ubone ko ubuzima butagenda neza, utamerewe neza muri iyi minsi, biraterwa n'iki?
Ilitokeaka nilikuwaka niko mzima hivi tu mtu anakuwaka, nikiolewa, nikifika kuolewa nikikuwa na mimba, mimba ikekomara mpaka sadike komara, nikijitayarisha kwenda zara. Sasa tu banamuke wengine tu wanajitayarisha saa ya kuzala. Nilienda mzuri, mimba ililuma mzuri, nilienda ku hopitali. Nilienda ku hopitali bakekutana mtoto ni wakabambe, wanastahili ni opere.
Uliolewaga mwaka gani?
Niliolewa mwaka mwa hii 2024.
Mwezi, unakumbuka mwezi?
Ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mwaka inapita. Kwa mwezi wa 3. Ilikuwa mwezi wa 3.
Ukaenda kwa hospitali.
Shida zilifika mwa hii mwaka.
Mwa hii mwaka.
Shida zimefika mwa hii mwaka ku Women's Day. Mwezi wa 3 Women's Day. Mwa hii mwaka 2025.
Aha, ukaenda kwa hospitali.
Nikaenda kwa hospitali wakasema ndio vile mtoto ni wakabambe, sitaweza msukuma. Bakenipatia transfer kwa banibeba kwa hospitali, wanastahili ni opere.
Sasa sorry kidogo. Uliendaga kwa hospitali na siku zilishaenea za kuzaa?
Siku zilikuwa zimeenea za kuzala.
Miezi 9 ilikuwa ilishafunga.
Miezi kenda ilikuwa imeenea mzuri, nitimiza vaccine mzuri. Nitimiza vaccine mzuri, nilikuwa sipitwe na vaccine. Na siku walinipatia kuzala, walinipatia tarehe ya kuzala mwezi wa 3 tarehe 5. Ile tarehe zikevuka nikikuwa wa kuzala nikezala tarehe 8.
Tarehe 8.
Ya mwezi wa 3. Ndio mimba ilianza luma nikaenda kwa hospitali. Nikakutana mtoto ni wa kabambe. Msitaweza msukuma mzuri na stahili operation. Sasa kufika kule kwa hospitali walinifikisha saa 3 na baisha toka huku baisha sinye ngizi na banastahili ni opere. Ile hospitali balinichungisha kutokea saa 3 bakekea ni opere saa 8 za usiku. Bakeni opere saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku ndio wakeniingiza msieta kwenda ni opere ndani bebe. Balikuwa pima na bebe, bebe iko mzuri, balikuwa kia nipima mwanzia saa kutoka saa 3 kutoka ile mchana wote na kunipatia transfer. Mtoto alikuwa mzuri.
Alikuwa mzuri.
Ndio. Na saa kunibeba kwenda ni opere ile saa 8 saa inaenea ndio akaenda ni opere, mtoto tu alikuwa mzuri. Ndio, wanakuwa pima baseme kwa acheza, alikuwa sikia roho yake. Sasa fika kule bakenitia ko katetera kumukono sasa hapa hivi. Akinisukumia, alinitia katetera, akinisukumia dawa. Nikasikia ile dawa inanichoma.
Hiyo dawa ilikuwa ya nini?
Sijui kama ilikuwa ni walintilia kule mu operation kule chumba kwa wanaopereraka.
Hawakukuelezea hata wanakutia dawa ya nini vile wanavyoeleza ati tunasema kwa mfano ni ya kupunguza maumivu wala kusudi uzale vizuri wala kama naenda kwa operation ya nani ya hii ya yenye natuma uumie.
Balinitoboraka, balinitiliaka kwa ile katetera, bakasema wanatanitia serumu, hawezi niopere bila serumu, batanitilia dawa.
Dawa.
Ngizi nilikuwa muhali ya maumivu kuzala, niko arumia mimba, niko arumia, sikuwa nabauliza hata vya mingi. Ile hali banamuke banaijua kama uko narumia, unataka zala uko arumia ya danger ya grave. Sikuwa nauliza hata vya mingi, banitilia katetera, bakanisukumia modawa. Sasa ile dawa nisikia inanichoma. Ilisikia inanichoma, sikuifuatilia sana, sasa alisukumaka mshindani, alikokota dawa mkachupa mwa hivi, akanisukumia mkatetera, nishati yako katetera. Isaya alimaliza isukuma njo akenitia akechomeka mo kanani ka serumu.
Ka serumu.
Njo akechomeka kama kanani ka serumu. Pale nilikuwa ningali na ufahamu na balisha nikalisha kale katanda ke banaoperera kako, balisha leta kile kitara zile light zote Viko vifaa vyote.
Zile light zote na vifaa vyote vya.
Sikuongeza jua vye vinafata. Nenda jikutana
Ulipita unapata kale ka usingizi.
Baliambia niimbe, nikaimba kanyimbo kenapendaka.
Uliimba nyimbo gani?
Niliimba kaimbo ka ni kabalokole. Nakasikia sana kuma radio.
Unaweza niimbia kama nakakumbuka?
Niimbaka kalikuwa kaimbo ka Kiganda, nikaimbaka tompitangako mulokozi ngakukowola ngabo kyalira abandi abalala nange leero nango nkyalire.
Hapo kapita unasinzia.
Na nikapita nasinzia, nenda jikutana niko mu odi engine, nenda lamuka ziko masaa 6, saa 6 za asubuhi.
Za asubuhi. Hapo uliimba usiku?
Nikajikutana niko mu bani usiku niishalala kakitanda, wanganga biko niongelesha. Nenda lamuka nikikutana niko musale basha nitia kule nishatoka niko kwengine. Niko na bebiko pembeni yangu biko na watoto, nikijigusa kutumbu. Nikasema oh, walimaliza niopere. Nikejua tu nikekumbuka ngizi nikia zala. Nikeuliza mganga mweko pale. Nikemwita nasi habari, akasema mzuri, akaniambia unalamuka, nikasema ndi. Sema sasa mbona niko na wengine biko na watoto na mimi munipatie mtoto wangu nimunyonyeshe. Akasema mtoto ngo chunga banganga biko na mtunza alizaliwa na haiko najisikia mzuri. Wamembeba pale chini njoo banambeba saa hii banenda
Hapo nasi ndio vile alikuwa anakuambia.
Njoo banambeba saa hii banenda iko nenda pata matibabu, haikukuwa nasikia mzuri, alizaliwa mwana kama malaria. Ndio vile baliniambia. Oh, nikaongeza sinzia juu nikuongea kidogo, niliongea kidogo tena nikaongeza. Sasa niambia vile nikisikia roho yangu inakuwa mzuri, nikasinzia. Nikasema oh, make mtoto wangu iko bien. Mungu ashukuriwe. Nikasinzia sasa kuenda sinzia kadogo kulamuka, kuenda jiona kumukono.
Pale kwenye walitia katetere.
Kuna vimba na kuna vimba. Kuko baridi. Nikaita munasi mumoya, nikemwambia nasi, mbo pako uko katetera simukashanje, mbona kuna vimba tena kuko baridi. Ule mnasa keke yake nigusako. Alituma aba ba intani. Aba banajifunzaka keke yake mwambia wende muona. Akenigusa kwa akasema mbu mukinyama mukinyoro mbu mkono yake ilisha mbu ni kweli ilishakuwa baridi tena ilishafanya nini?
Mu lugha ya kwao.
Ilishavimba katetera mnastahili kashanje. Bakekuya keniona pale kukashanje. Saa zangu kumbe za kuniongezea damu nazo zilikuwa zimeenea. Baketosha kwa ile serumu bakenitilia kote na damu. Na kwa bambia mkono iko na niluma nilishavimba tu naweza na kufoto. Ngizi ilikuwa ishaanza ku.
Nisha hii.
Ngizi ilianza kuwa. Bakesema mbu mishipa mbu habataweza mbu mbona nani damu mshipi iko na beba iko abeba dawa basi juani bashanje katetera.
Hapo ilikuwa nasikia sasa hapa kwenye naona kama mwenye nani maji mwagiwa na maji ya moto.
Wani niisha kuwa vile. Sasa vile niko bambia vile ni saa 7 mchana. Ziende ni magharibi.
Tena ulianza sema asubuhi.
Nianja sema asubuhi saa 6. Nianja sema asubuhi saa 6, sikenia saa 7. Make zikaende ni magharibi mkono ishaleta ishageuza inanja geuza rangi. Ende na magharibi mkono inanja geuza rangi iko na ruma. Sasa njoo baketosha kale katetera. Na mkono kiko tu kwa ile mkono ya vile niko arumia. Ule mkono ile kale katetera kiko tembeza damu, bashaniongezea na damu. Babambia iko na niruma, iko na niruma.
Yo.
Bakekatoshaka. Kesho yake bakekatia hapa kushingo. Bakekatosha bakekatia hapa kushingo. Kesho tarehe 11. Tarehe 9, tarehe 10. Tarehe 10 make njo katetera bakekashanje bakekatia hapa. Bakekatia hapa kumushipa kushingo.
Akushingo.
Pale bakepacha. Kisha tarehe 10 na mkono ishakuwa mweusi.
Kwa kupiga ile nani ya damu. Ilikuwa damu wala dawa?
Damu ilikuwa ishaisha mwa mkono. Dawa nyingine serumu sijui dawa nyingine walikuwa naipitizia hapa. Bakanji pitizia hapa ile katetera bakeitosha. Sasa tarehe 10 mkono nilishafanana vile. Nilishakuwa ya mweusi vile vile. Tarehe 10 na tarehe 10 mkono ikaendelea kuwa mubaya sana. Bakinibeba pale muskani ya pale. Bakibambia mstope dawa zemkuwa mupatia. Juu walikuwa washanja na kuzinitobora mwa hii mkono nako na mkono ishanja nani
Ni kweli na mweusi nayo.
Ishanja kwa mweusi nayo. Ninanja kwa nenda kuna sabi mai samu niligusa mai ya moto. Bakesema pale kuskani, bakesema basistope dawa ilikuwa nipatia, bashanje dawa. Bakeshanje dawa. Sasa bashanja ile dawa, bakeshanje, bakaanja kwa ntilia hapa ku mushingo. Katetera kikatia kwa mshipa mushingo.
Mshingo, yeah.
Hapa bakuongeza tia dawa na kwa walikuwa bashanja sukumia ile dawa kona na mkono nayo ilikuwa kwa mweusi. Nishi kunaanja pona.
Yeah.
Imeanja pona vile vimaka viko naisha hako. Vile mkono iliendelea gonjwa, iliendelea gonjwa. Operation iko na niluma, mkono nayo iko gonjwa, ikegunja, ikekuwa hivi, kegunja ngumi.
Mkono.
Kekuwa ya mweusi, kegunja ngumi hivi.
Maumivu ulikuwa unasikia?
Sana nilikuwa sikia mkono kwa waka moto, moto kwa panda na mai mshipa yote hivi kwa kia mkichwa.
Kuna washo. Na kichwa.
Na mwili yote.
Yaani mwili yote.
Make upande yote haikukuwa mzuri. Bake sukuma Mulago. Mulago bakesema sasa faida tunaenda kupatia transfer Mulago njo kwa ba doctor yuko special njo batakutunza hii mkono. Bakenibeba Mulago, kufika Mulago bakesema ba doctor akisema mkono wako mlichelewesha ni ya kukatiwa.
Ya kukatiwa.
Nikesikia sa bananiambia neno ya mubaya makali sana.
Ya kukata mkono.
Sikukuwa na wazia banenda ikata. Nikwaza tu nanibeba niende pata unitunza nikuwe mzuri. Kifika Mulago wakasema mkono bataikata. Kwa na bwanangu wakasema hapana, mtakata bibi yangu mkono. Simutafute aina nyingine mnastahili mutunza, tuone kama bataezi mutatosha mo ile uchafu ngizi mko asema. Ile mishipa ya dawa ililunguza mumu abake na mkono wake. Wakasema hapana, mkono isharibika. Wanakuwa kamata mganga anakuwa kamata mkono ananinyota hivi na sita siki.
Haukuwa usikii.
Wananiambia nigunjule mikono hivi, sitaweza, sitasikia. Niko asikia niko gunjula lakini sitaweza.
Hautaweza.
Mkono ishakuwa ngumi hivi. Hata balete na nani bananikokota, wanakokota likucha linatoka na sitasikia.
Hautasikia.
Na sitasikia kama niko sikia maumivu.
Au ni juu ile anesthesia yenyewe walikuwa walisha kupiga ilikuwa ikingali ndani. Damu ilikuwa imeisha mu mkono.
Na wanakama sijue juu walikuwa kamata kadole wanagunjura kidole hivi wanagunjura, nasikia njo mishipa iko aruma, nasikia ilikuwa nirumiza sana sana sana. Nasikia ilikuwa nirumiza sana sana, wanataka bagunjure mavidole inakataa, wakisema hii mkono isharibika. Isharibika tena, kama tuikate mbio kwa inafikia hapa itaenda iko napanda. Suko unaona mlifika hapa siku gani, lakini iko endelea panda. Na biko naendelea panda, unaweza waza nishagusa mu mai ya moto. Unaweza waza dawa ishanunguza, unaweza waza niligusa mai ya moto.
Hapo mtoto alikuwa wapi tena?
Mtoto abaya niambia na kwa baambia
Hata na ulisha sahau ya kuzala juu ya maumivu.
maumivu. Nakuwa nilibaulizaka na tuko nenda Mulago sasa, mbo mko anibeba bila mtoto. Mtoto wangu simnipe mbebe, mbo hapana, hatutakupatia mtoto juu mkono wako ishagonjwa, ukimgusa utamwambukizia magonjwa.
Magonjwa.
Kumbe mtoto naye dawa ziliachaka haishi.
Yo.
Oh, na mtoto naye alikufaka kumbe
Naye alifariki. Mama. Hiyo dawa yenyewe balikupiga?
mtoto naye alikufaka. Walikuwa bataki niambia mwale usiku waenda maza niopere kusikia dawa ilikuwa nichoma kama njile tena mtoto kukufa kama ni nini mimi sijui. Kumbe mtoto alikufa mwale usiku abataki niambia kama mtoto aisha kufa naye.
Yo, pole bana. Sasa hapo Mulago nyuma njoo sasa familia iliitika bako nani bakukate mkono.
Na maumivu ya mingi.
Sasa kuna picha hapa yenyewe naona balianza kati hapa kuna nini?
Hii mkono wameikata vipande vipande mpaka kufika hapa kwa wameikatia.
Mbona balianzia hapa balikata mbe ava a, i, i, nyuma bakaona vinashindikana.
Balianja kata hii ngumi hii, balianja katia humu ikishindikana tena bakekata tena vikishindikana tena bakekata.
Mbona uliumiaga sana.
Ndio. Lumia sana sasa ile maumivu na maumivu hainitokea mkichwa.
Sasa hapa kuna picha yenye niko naona ulikuwa habakukunani habakukufunga nani bande wala habakushona. Naona hata na mfupa unaonekana.
Pale balianja pasula mkono baone kama banezi toshamo banezi nyorosha bake ikekatala. Balianja pasula mkono baone ile mishipa kama banezi tosha banezi ifanya kama banezi nisaidia kutokata mkono. Ikekatala kutana dawa ilisharibisha mishipa ile mishipa ishaoza. Nikebakia vile nikebakia ujuma na kile kidonda vile.
Kilikuwa kiko wazi hivi.
Walikuwa wanakifungaka. Sasa walikuwa wanakitiaka kwa bande kisha saa kukisukura ndio wanakifungula vile. Kisha kile kidonda nimaliza nakyo juma ya pili tena wakanisha msieta njo wakikata aka hivi.
Balipasulaka humu hivi bakiona ile mishipa vikekatala, bakitosha vile nyama vile vishaoza vikekatala. Tena bakinirudisha after one week, bakinirudisha tena bakekata njo haka. Tena vikekatala njo bakekatia sasa hapa hivi.
Hapa.
Humu hivi kekatia hapa.
Yo.
Maana balisha niopere mkono mara tatu.
Mara tatu. Uliishi Mulago kama miezi ngapi?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Ulipita unarudia kunyumba wala kwa hospitali ya huko?
Nilipita nikarudia hapa kunyumba, ninakuwa naenda kwa hospitali njo.
Sasa avant ya hii ya kukutokea sasa ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nasuka nyele, nilikuwa tengeneza makeup, balunga na kutengeneza makucha.
Ndio ilikuwa kazi yako, tena kazi ya mikono bandu.
Nilikuwa kazi ya mikono. Ndio.
Pole sana dadangu. Nyuma ya kutoka kwa hospitali sasa kukuelezea kama mtoto naye haiko, walikwambia, walitafuta vile watakupatia hiyo message aje?
Mie nitoka Hoima na wanganga habaniambie. Baliniambia na mwaniambia ni bwanangu ndio aliniambia. Nikemwambia sasa na niambia kwa hospitali amesha nikata ko na hii mkono nishakuwa bien.
Alikwambia kwa hospitali?
Maana niko nanja weza na kujikarisha. Juu nilipita mahali mwa ya grave. Niko nanja na kujikarisha.
Ma hizo siku ulikuwa uulize tu wanakuambia mtoto iko salama.
Iko sawa, iko sawa.
Unawauliza kila siku wanakuambia iko sawa.
Nakwambia mnipe mtoto nimunyonyeshe, wanasema ishakunywa maziwa. Naambia wanipatie mtoto nimunyonyeshe, wananiambia ishakunywa maziwa.
Ndio.
Kisha bwanangu anakuwa ananionyesha foto yake, anasema si njoo nimetoka muona. Juu nilikuwa
Ni hii foto yenye niko naona hapa. Anakuonyesha foto moja tu. Yo.
Juu ya madawa za mingi nani, kisha sasa nilikuwa bauliza mtoto, wananiambia iko bien, na mimi nasikia roho yangu inakuwa na amani. Inakuwa sikia roho yangu inatulizana.
Natulizana.
Kisha inaniletea kusikia mzuri.
Sasa siku bwana alikuikalisha hapo kwa hospitali sasa kwenda kukueleza kama mtoto haiko. Alianza.
Alikiaka akitaka kuongea, akisema iko nataka niongee na wewe bibi yangu. Nikasema ndio, sema unataka tuongee kuhusu nini? Nikiona ananja,
Unaona sura face yake na
sikaona sura yake nakuwa sana talia.
hakuna kutabasamu anatali.
Nasema lakini mbona sasa kuna tani niambia vitu vya mbaya? Akasema akishindwa nirudia ndani. Kisha kwa mwenye alikuwa amekia tuona pale kwa hospitali. Akiona bwanangu ameshindwa viongea. Ndio akaniambia Faida, bwanako kwa shinda kuambia shida ilifikaka, waganga njoo wasema sikwambie juu ya hali yenye uko ndani ya mubaya, lakini mtoto wako alishakufa.
Yo, pole mama, pole pole sana dadangu.
Ndio mimi niambia kwa nikisikia kwa alimwana pale pale nikikosa ufahamu na mie nienda jikutana nako na nikoko hii chuma ya kupima mapresha nini na nini.
Hapo ulipita unazimia.
Ndio vile vilikuwaka havikunisha mkichwa. Kwa sema Mungu kweli nakia zara unani mtoto anaenda na mtoto hapana, alikuwa mtoto wa tatu.
Pole sana. Tena ndio alikuwa first born, mtoto wa kwanza? Watatu.
Mtoto anaenda na mkono naenda. Ungeniachia hata kimoya basi, mwe mkono wangu inaenda mtoto anabakia.
Yo.
Nikibakia pale mahali yenye haiko ya mzuri, mawazo banganga wanakuwa wananizogelea, kuniongelesha. Nasema vile vinakuwaka. Lakini pita mahali yenye haiko ya mzuri na paka sai.
Mpaka saa hii.
Sai mkono inarumaka. Inarumaka ya kwa ya kuisha. Ninafika wakati ya kwenda na dokta. Nifika wakati ya kwenda na dokta Mulago, lakini juu ya ukosefu ya pesa nakutana hauendeko.
Unasubiri ile transfer ile ya kukubeba
Wanasema habana tike, habana nani, habana mafuta ambulance ziko lakini habana mafuta ya kusaidia.
Tena hivi kufika Mulago ni ngapi kutoka hapa na Mulago?
4,000 na moto ya 5,000.
Mitwaro hivyo ni mitwaro 5 kwenda na kurudia mitwaro 10, hata na pesa ya kutumia munjia ni kama mitwaro 12 au 15 juu na matibabu yangine.
4,000 na 5,000. Kisha unafika unakuwa kule, wanakuambia, wanakuandikia dawa, wanakupatia sa dawa za teketeke unaweza jiuzia. Sa panado unaweza jiuzia. Kisha dawa za nguvu za unakutana dawa inabeba saa mitwaro 20, 30.
Na tena hauna.
Wanakuambia tena ujijiuzie.
Napita mwa ile hali ya vile kupata dawa mkono inanilumaka iye baisha kata nji narumaka tena.
Inalumaka sana.
Hii hapa hivi ukigusa sitarumia, lakini ile yenye haiko ile kila kwa kulikuwa kidonda njoo kuna rumaka. Unakutana hali ya niko ndani, sina kazi, siwezi tumika tena.
Juu kazi yako ilikuwa ya kusuka ya mikono.
Ilikuwa ya mikono. Unakutana unapopate dawa kisha ile maumivu nasikia saa mwana shindwa na kukula, imshipa na mezaka nasikia kwa ruma.
Ile yenyewe walipiga kwa dawa tena.
Ile walipiga ndani dawa. Sasa zile dawa zinastahili kupata dawa juu imishipa yenyewe ilikuwa na shida, inastahili pata dawa itulizane. Unakutana
Pole sana. Sasa waganga nyuma hamkufuatilia kusudi mjue ile dawa yenyewe ulipigwa ni dawa gani? Eh? Au mwenyewe alikupiga hiyo dawa alipiga mbaya fasi kwenye hakustahili kuipiga, au ni dawa yenyewe ilikuwa ilishakuwa expired? Au bakueleze?
wanganga walikuwa nakuya pale Mulago na baelezea ngizi vilikuwa. Banakuwa nasema mbu ni dawa njo ilinifanya hivi. Mbu ni dawa njo ilinifanya hivi. Ukitaka kubauliza wanakuambia mama hii ni dawa njo ilikufaa hivi. Hawata niambia kama ilikuwa expired, kama ilikuwa nini.
Nasema tu ni dawa.
Wanasema hii ni dawa njo ilikufaa hivi. Nasema banastahili ule dokta mwenye alinipiga ile dawa njo banastahili tafuta, wanabauliza muuliza kama nipatia dawa gani.
Sababu abakwambiake.
Amaka hababiniambiake, hababiniambiake.
So walijaribu kuuliza wala kuambia kama waliongea naye.
Wanakiaka hapana.
Pole sana, pole pole dada. Hivi unatumikaga kazi ya kunyumba hapa? Eh?
Siyaweza ongeza kuwa natumika. Bwanangu njo ananisaidiaka, ananinawishaka. Make naye namsumbuaka. Juu saa hii deja ngiza kunionelelea kwenye alikuwa tumika kulikuwa Mulago. Kazi bakeimutosha hako baketiako mwingine hivi hapa ananinawishaka, ananifuria.
Yo. Walimtosha kwa kazi kwa jua alikuwa anakuonelea huko munani huko Mulago.
Sahii hangai natumika naikala tu maana tuko pale maisha ya vile. Ndio siweze fa kitu, siaweza juu mkono ingali naruma ya droite.
Tena mkono yenyewe walikata ni ya droite. Yenyewe inakuwa na nguvu.
Ni ya droite hivi ninabakiana na ya gauche.
Lakini ya gauche inaanza fanya mouvement kuitumikisha kazi yenyewe ilikuwa izoe.
Na kukula yazoea mzuri. Ya kulaka vinaanguka, siakaza. Lakini kukamata saa sahani, kopo ya vile naziweza. Hayakuwa na mvuma juu basema ingali mapema inaendikwa zoea polepole lakini
Leo utaenda unazoea. Sasa service zote za kunyumba zenyewe zinakusumbuaga, bwana njoo anakusaidiaka.
Bwana ndio ananisaidiaka. Na saa ingine kama naye venye haweze, saa ingine kukanisa kwa inaombeaka ndio wananipatia kama kunifuria.
Yeah.
Wananipatia kunifuria, lakini kuninawisha, kunifuria, kunifuria vitu vyangu vya ndani ni bwanangu, vyenye hawezi patia mtu wa nje anasaidia.
Yeah. Yo, pole sana, pole sana sana. Sasa yenyewe na maisha unaona nyi wote hamtumike tena, unataka kwenda ku nani kurudia Mulago ku hospital wafanye tena check up ya mwili ya mkono, unakuwa na shida ya pesa. Hivi unaona kweli kama hizo pesa zitapatikana hautaendaga kwa hospitali?
Siku zisha napitaka nakosa pesa za kwenda hako, nabakia tu hapa na maumivu yangu vile.
Sasa inawezekana kama unapata hiyo pesa wewe unaweza nani, unaweza enda bila kuomba tena transfer, unaenda tu Mulago.
Na transfer banakuambia banakupatia transfer kama uko na pesa unajipakiza.
Yeah.
Wanakuandikia transfer unajibeba.
Sasa mu community vile ulikuwa unaishi na watu na uko mzima, sasa hivi unaishi na watu mu community vile wanavyokuona.
Haiko ya rahisi. Watu waishanja kuwa naenda mbali yangu, banaona hawataki nizogelea tena. Wewe walikuwa rafiki yangu, walikuwa jua faida iko na kauchuruzi fulani. Ndakimbilia kwake anipatie hata mtwaro, hata nisaidie. Sasa na wale walikuwa rafiki yangu wote washanikimbia.
Basha kukimbia.
Washanikimbia wanaona shida
Hao ni wale wenye tu ulikuwa unasaidia tu wanakuwa marafiki juu kuna kitu kidogo kinye walikuwa nakutosha hivi.
sijue.
Hey, hapa ni kusemesha ukweli basi kwa hivi wengejiongezea kama ni marafiki wengejiongezea wanakuwa ba mingi. Sasa hii ulipata shida, ulipata ajali, ukakatwa mkono, Marafiki akapunguka kuliko bajiongezee.
Basi.
Si unaona?
Bashaenda wote make nashakimbia wote make jo nasikia yuko asema sai sina maana, singali na bibi, singali sina maana tena, wanabakia tu kuniongelea. Naisha mkata mkono, hana maana tena, haiko tena kutuzogelea, ule ni wa kutusumbua tu mafikiri, kutuombaomba.
Mama, pole sana.
Maana washanikimbia wote. Sina wenezi kuambia mbu ni rafiki mwanezi kia hapa naniona mbu ngizi tuishi na faida mzuri au nini, nakia nakuletea hata kopo ya maharage au nini, hapana.
Hivi kama mwili unapona unajisikia vizuri, unaweza fanya kama business gani? Kama unaweza fanya ka business kwa juu ya kusuka hivi ilishaharibika, na hiyo ya kufanya makeup ya balunga na hiyo ilishaharibika, hivi unaweza fanya business gani?
Business nikipona napata Mungu ananisaidia, hata watu wananikimbilia, wananisaidia. Business za kutumika ni za mingi. Mimi nazitumika business ya kuchuuza viatu, ya duka,
Ya duka.
na ya botiki. Sasa tumika. Hizo siwezi shindwa tumika. Mungu akishanisaidia.
Ya service ya pole sana. So message gani yenye unaweza patia watu? Kuna watu wenyewe wanaonaka, wanaona maisha, unaona umoya anakuwa kama alishafika kwenye anastahili fika, kwenye anataka, tena tunajua kama maisha inageukaka. Unaweza patia message gani watu kama hao wenyewe wanaona kama hakuna kenye kinaweza badilika?
Watu saa kama wale, mimi message naweza wapatia. Kama tu ngali hai kwa hii dunia, shida saa yote shida inaweza kufikia. Na bakikuwa nakutana na watu biko na shida za tofauti. Kama bana biko na mwaya ya kuwasaidia, bako na basaidia. Juu kesho haujue kesho yako ni nini. Juu mie naonaka mie nilikuwa mzima, najifikisha kila kitu, naendeleleaka watoto wangu, nafanya kila kitu. Na siko mbaya na watu.
Yeah.
Lakini sikuwa nawaziaka juu Mungu aliniumbaka na siko kilema, sikuwa nawaziaka muniko kilema. Sikuwa nawazia muda kuwaka hata na kilema na havikuenda maisha yangu mu mawazo yangu. Bale watu nawapatia message bajichunge na kuomba sana Mungu na kutojiratia sana ku batu.
Yeah.
Jua ujue kesho ni nini. Na kama mtu amekupatia uwezo wa kusaidia mtu, ya uwezo ya kujisaidia we binafsi, unaona kwa kidogo unasaidia mtu majiweze, unaweza saidia.
Yeah.
Juu mimi kwa siku moja nakumbuka nilikuwa niko kukazi kwenda tumikiaka kukekea mkiana na hana mkono. Na hana mkono ni wa mkasonga. Ni saa iko saa kichwa yake itumike mzuri.
Yeah.
Kisha na kuko akekea akeshimama kwenye biko naujisha mandazi. Akiona mandazi akeikara, watu wote wakemsabote. Tulikuwa tunaikara grupu ya mingi, nikiambia wale watu nikiwaambia kuko no mkiana iko ni vile mbegeti vile alishimama pale iko na chakula biko nampita bampatie tena. Ona watu biko ingia mule banauza mapombe wanampita kwa wanashinda tampatie 1000 kula chakula kose tu iko na njala. Nikiwaambia situmupatie, situmuzie chakula tumpatie mbwa mbona wewe tosha kule huruma zako za mingi.
Lakini hapo kwa hiyo kingali mzima.
Niko mzima huruma zako za mingi we faida tena uzi takubeba mu moto. Unajua jana alikuwa vile. Tukisikia namaliza kwa amani, tulikuwa tumeuza chakula restaurant, walikuwa waleta machakula kisha mie yangu na ni ya mwisho wanataniletea wa mwisho. Niko na tule mkiana. Nenda mke mkamata nikempatia chakula yangu. Nikimpatia kuko mbaba mwalipitaka kempatia ndazi, aliuza ndazi akemwomba kempatia ndazi moya. Kisha ile kuongea pale Aisha shindwa tosha ndazi mkashashe. Nikaenda nikemtosha ndazi mkashashe, nikimpatia nikemleta nikemuikalisha tunaikala rafiki yangu mumbebe kuliko anuka iko anuka iko anuka, nikamwambia iko anuka lakini ni mtu sasa sie naye ni foto ya ni picha ya Mungu.
Yeah.
Leo ane nisaidie mkiana. Sasa nienda shangara nilivikumbuka jana. Hizi tena na mesa hii niko hivi.
Yeah.
Ndio nilivikumbuka. So hii maisha stahili kuona mtu na mdharau.
Yeah.
Ndizi iko juu naye ni kiumbe kia Mungu.
Pole sana. So hivi gisi unaishi kwa nyumba na hiyo ulemavu ulipata, uliwaza nini kwa bwana yako? Sulishakia kama kwa mfano kwa juu nikiona bwana wako akingali jeune, tena ni bwana mzuri mwenye yuko nani, yuko social mu batu sana. We uliwaza nini kwa kuwa mlipendana naye mnaishi naye uko mzima, sasa nyuma unaona vinageuka unakuwa mlemavu tena, na nyinyi wote mkingali bajene mkingali badogo, uliwaza nini hapo?
Mimi nawazaka tu.
Saa yote naonaka by the way na maisha ishageuka. Ananisaidiaka lakini naona na maisha ishageuka.
Nasema kukotea mapenzi, unaweza sema oh, kuna saa naweza niacha juu niko hivi.
Naonaka saa moya ya mapenzi. Vile vyote naviwazaka, vyote naviwazaka. Naviwazaka sasa akiniacha ndakuwa wanani. Na ngizi unasema yeye ni jeune. Saa moya mnakuwa mko pale unasikia kaneno kanapita, unasikia vitu haviko vya mzuri, unaanza jifariji, unasema Mungu jua nini mie, yani mimi ulinifanyia hivi.
Ndio. Mungu atasaidia pale, atakuwa katikati yenu. Shetani akose fasi ya kutobolea kusudi awatenganishe.
Amina.
So kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa anataka kuongea na wewe, wala kuna maswali fulani fulani yenye anaweza kuuliza na kupigia, kwa jua hatuwezi jua hii video itapita mu watu wa mingi. Sasa unaweza pana namba yako, Kama kuna mtu mwenye anaweza taka kukushauri, nasema kuna mtu mwenye anaweza kutibu, kupatia dawa za kukuponesha ile maumivu, wala ya kukupatia mashauri ya vile unaweza fika Mulago kwa hospitali. Unaweza pana namba yako ya simu.
Ndio.
Yeah, hakuna shida, pana namba yako wasikie, hata taitia munani muko hapa kwa screen itakuwa angalia. Ni namba gani?
Ni namba ya Uganda. Kode iko prisi, iko prisi 25 nani 0 7 9 0 6 9 1 6 6 4.
Yeah, hakuna shida. 664.
Ndio.
Hivyo kuna mtu mwenye anaweza kupigia simu yoyote yenye utasikia, hata kama hauijue, unapashwa itika kwa juu hatuwezi jua.
Ndio.
Na hatuwezi jua yenye inaweza tokea kwa juu kuna watu wenyewe wanakuwa na moyo wa kusaidia, wanakuwa na upendo katika jamii. Sijui kama kuna kenye unaweza ongeza kwa hii maongezi yetu.
Naweza ongeza, nashukuru sana kukia niona kutosha kwa interview hii juu haiko vitu vyenye vishashindwa toka na mkichwa wangu, na ukitia mahali ya ulikuwa naweza jigusia kumtwaro, unakosa na 1000 na 100. Ewane ile hali iko na sumbua mwakili sana sana. Ninafurahi sana kukia nitembelea na ninalalamikia watu wote wenye wanaweza kunisaidia, wanamke wenzangu wanajua maisha ya kupita ya kuzala na shida nilipata, banikimbilie banisaidie. Hii hali ya make ngizi niliona hii ya dawa, juu dawa njileta hii shida inaweza fikia hata na kwa baba na kila mtu yote, hata iko kusema juu mie mwenye atazala peke yake.
Yeah.
Juu niliona ni hali ya dawa maake akatetera wanakatia kumubaba, wanakatia kumumama, inaweza fikia mtu yote.
Mtu yote.
Niko nalilia kila mtu yote mwenye kwa usaidizi mwanaweza nisaidia, anisaidie. Mwenye ataweza nifanyizia hata uchuruzi fulani anisaidie, na wale watu wote nasikiaka na ninalilia dunia mzima yote, kila mtu yote mwataniona anisaidie.
Yeah.
Sitaweza sema mtu fulani mtu fulani juu hakuna mwenye najua mwanaweza nisaidie.
Yeah. Yeah.
Bani tengenezea hata mkono kunisaidia nayo kazi. Ile mkono inaweza saidia kazi, mkono kufanya kazi juu niko mwanamke. Kama nahitajika kunawa inaweza saidia kunawa, inasaidia kufula butu wangu juu saa mwa sitategemea mwanaume saa yote, saa mwana kwenye ataenda atapata wakati ya kurudia kunisaidia. Kuko wa mwingine mama nasikia anasaidia sana mu Uganda, wanamuita kama ni Mama Fina, simjue, anasaidia sana watu hawajiwezi. Mama Fina naye akisikia, najua akisikia anaona watu anasikia huruma, naye anisaidie, nafuata sana stori zake, naye anisaidie. President mnisaidie, huku tuko mahali ya mubaya. Nyenjo mulitiaka ko nani ya kujifunza vitu vya kutengeneza vya mikono, nilikuwa tumika niko mzuri, sahii siweze. Mnisaidie, mnitengenezee uchuruzi fulani, mnisaidie na nyumba ya kuishi ndani niko wapangisha, nilikuwa tufukuza mnyumba, bwana hatumike na mimi situmike, kwa tufukuza mnyumba ni ya kupangisha, hali ni ya mbaya. Na makia wote wanisaidie wote, kila mtu president ataona hivi video nisaidie. Na Mama Fina na watu wa kawaida wote mubataona wote, hata nasikia ile roho ya huruma ya uchungu juu hali nilikuwa pita ndani kwa mzuri, wote wanisaidie, wanikimbilie, wanisaidie.
Kuna nafasi kwenye nilikuwa naenda angalia mpira hivi vya wazungu. Sasa niko na marafiki vile, sasa tulikuwa tunasubiri match ianze.
Tukapiga tu story story, sijue vile tu story yako ilidumbukia mu story zetu. Ulikuwa huko kama ni Kituti, kama ni Murago. Sasa bwanako unaona anajulikana na ana wajene wa mingi wanamuiwa sana. Hapa mtaani nafasi nyingine. So mimi nikasikia bwanako mimi namuiwa. Nikasema kumbe iko na mwanamke. Hey, iko na mwanamke. Sasa bilende kaka, bana iko na shida hivi na hivi. Iko Murago madame yake sijui alizala mtoto hivi na hivi, wakamkata mkono, tena balimuopereyo hakuzala vizuri, balimfanyia operation. Nikasema unasemesha ukweli mwenyewe alikuwa anatuelezea au ni filme? Nasema okay, Mungu, nasema basi nitadanganyana. Hivyo ni vitu vya kudanganya. So nilikuwa sizoeane na bwanako. Nyuma kama mu wiki mbili wiki tatu kama hivi mwezi mmoja. Njoo hapo kwenye tunaangaliaga macho nikaona naingia. So mimi nilikuwa sikuyui. Nikaona muko pamoja. Lakini sikuuliza hata, nilimuona anaingia. Nikaona naingia sasa, naona ikaa fasi pembeni hivi. Nikasema huyu ndo madame yake na huyu jamaa. Pale sasa njo nikaanza kukokota picha ya vitu vyenyewe walikuwa wanatuambia nini na nini, nikaona kweli kama sio sinema. Nikasema ile haikuwa sinema, ile vyenyewe walikuwa wanatuambia bana ni vile kabisa vile niko naona picha yako ndio vile nilikuwa nasikia marafiki zangu wanatuambia historia. So nikajaribu nikauliza, bana mbona nasikia mi roho iko inanisukuma sukuma, nenda utafute vile utaongea na ule mama. Pale nasikia haya na boga, unaona kuya mbele ya mtu hamjuane na vitu vyenyewe vilimtokea, kumuingilia unamukumbusha tena wala unamuuliza, naona tu ni kama ukatili. Ndio vile nilikuwa nawaza, roho inanisukuma nasema siwezi. Nyuma tu njo niliuliza rafiki yangu moya wa Kagoma, Foste. Kajuni nilikuwa naona ni rafiki yake na bwanako. Njo akaniambia hakuna shida, unaweza ongea na bwanake pale, njo sasa anawakutanisha. Nikamtafuta, nikamuelezea kila kitu A A Z, akanipatia namba. Sasa kwa kupigia saa wewe pale, na mimi nisikia boga. Ile kusikia boga nasema hivi nitaanza hai. Sijui kama nakumbuka kuna siku nilikupigiaga nasema Idi fulani njo alinipatia namba hivi na hivi, nilikuwa nataka maongezi na nikasikia au comprendre au sikie bien. Mara ukaniambia oh, mie niko kukazi. Nikamwambia nafanya kazi gani? Sijui kama uliniambia uko na boutique. Ah, uliniambia uko mkazi tu. Lakini nikasema ni kwa juu hiyo akuniambia hivi, iko nataka tu viishe, hataki ongea na mimi. Sikusirika, sikufaa, nisema tu hauyakuwa bien. Pakapita kama miezi mbili. Nikaongeza tena, roho ikaongeza tena. Nikasema huyu mtu sasa kuna kumpigia simu, acha niende mtafuta. Nikaanza uliza uliza, bana mtu fulani hivi na hivi anaishi wapi? Wakanielekeza. Mimi nilikuwa najua kama ni hapa huko jirani hapa kwa Bosco. Hata watu wa mingi ndio wanasema anaishi mwa ile quartier ya ku living pale tu.
Ndio kanisa inaingilia ndani.
Sasa nikafika mwa hiyo quartier nikauliza uliza, njo wakanielekeza hapa kwenye unaishi. Nikasema okay, kwa juu napaona tajipanga ingine siku niende mtafuta. Kupanda kwa barabara nikakutana na wewe, nikakuona huko kubotiki. Hata uliniona ukashtuka.
Kubotiki.
Hapa kwa mama Msudani.
Kuduka.
Tulikutana macho hivi, macho kwa macho.
Kumudara kwa banisha chakula.
Nikaona unashtuka. Unaangalia akaanza kukiatu napandisha. Unajua na mimi nilikuwa nasimama na kuangalia. Nasema nitaanzia wapi?
Sasa na watu wananionaka wananja nicheka, wananiongelea maneno ya mubaya ya kuniruma. Kisha mtu akiniona sana nasema naye akose tu kwa nicheka, ngizi watu wananichekaka.
Nilipita naenda na mimi nilisikia boga na haya, nikasema sasa hivi huyu mama kweli kumsimamisha mubarabara na mwambia sasa maya naona kama yeye anaweza kuuliza utabiona kama buwelewele. Ah, pale roho yangu inasema hapa nenda. Hivi sasa njoo jana nilikutana bwanako nikaongeza tena muelezea, akaniambia kesho ukuye kwa nyumba.
Aya ni amaboko matagatifu.
Was K.
WAZI-K.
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 Nyamijosi.